Nane kasorobo katika majengo ya bunge Nairobi. Wabunge waliokuwa wamekamilisha vikao vyao vya asubuhi, wanahabari na wafanyakazi wa bunge wakampokea mgeni asiye wa kawaida, Esther Akoth, jina la kisanii Akothee, ambaye anatambulika kwa sarakasi zake mitandaoni. Japo mwananchi yeyote ana haki ya kuingia katika majengo ya bunge, kilichowaacha wengi vinywa wazi ni jinsi Akothee alivyovalia sketi fupi ya rangi ya manjano ambayo wasimamizi wa mikakati bungeni walidai ilionyesha uchi wake. Ni hali ambayo ilisitisha shughuli za bunge kwa muda, washikadoria wakisisitiza kwamba sharti aondoke bungeni ili mradi avalie mavazi ya heshima, kwani bunge ni jumba la sheria. Kwa muda ikawa ni nipe nikupe, na maji yalipozidi unga, Akothee alilazimika kuvalia leso kufunika sketi yake fupi ili kukubaliwa kuingia, akiwa ameandamana na mwenyeji wake mbunge maalum David Sankok. Kulingana na Akothee, mavazi yake yalikuwa yamezingatia sheria kwa kuzingatia maumbile yake.
Taking the photo? No, the legs are longer than the skirt. How is everyone?
Good.
Be here. God bless you so much.
God bless you too.
Akothee ako na miguu mrefu mrefu sasa kukushinda skirt. Sasa kama wewe uko na mguu mfupi mfupi, wacha kucomplain kwa sababu wewe ukivaa hiyo skirt ina cover mpaka huko magoti, lakini yeye kwa sababu ako na mguu mrefu mrefu, mrefu, ndio sababu iko mrefu kuliko skirt. And again, she is the queen of long legs. I am the king of broken legs. So
with Akothee, we are happy for her to dress in the showbiz, whichever way she wants. But hapa, jamani, tuchunge sheria.
It wasn't a very good show for her. And I would really advise her, with a lot of respect to her and her profession, to really just slightly, and this is a call to many Kenyans, to slightly know what Parliament is all about.
From her car, I told her before even she entered in, just come out. I analyze you from all angles. I analyze her from every angle. I saw she was decently dressed.
Kulingana na sheria za bunge kuhusu mavazi, mtu yeyote yule, wakiwemo wanahabari, wafanyikazi wa bunge wanapaswa kuzingatia sheria kuhusu mavazi, ambapo mavazi lazima yaonyeshe heshima. Akothee sio wa kwanza kushutumiwa katika majengo ya bunge kuhusiana na mavazi, kwani hata baadhi ya wabunge wa kike na wa kiume wamejipata pabaya na hata kufurushwa kutoka vikao vya bunge. Kioja ambacho bila shaka imeibua hisia mseto miongoni mwa wabunge, haswa ikizingatiwa kwamba bunge la kitaifa ni jumba linaloongozwa na sheria. Angela Cheror, K24, katika majengo ya bunge Nairobi.